Na washahidina alkiram, karibu sana katika show ya NBC Premier League. Yanga Sports Club dhidi ya Mbeya City wanakoma kumwanya kutoka katika jiji la Mbeya wakiwa na alama zao 19 kibindoni. Wananchi Yanga wao ndio wanaongoza wakiwa pale juu kwenye kilele ambao wanapigwa na baridi kweli kweli, wakipeana mikono kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa sawa, tayari kabisa kuzianza wakiwa wanakwenda kuanza namna hiyo wananchi. Djigui Diarra akirejea katika lango, lakini 4-4-2 ndio 4-4 3-3 wakiwa wanakwenda kucheza namna hiyo, bi maana 4-3-3. Mbeya City vijana Abdallah Mubiru wao wanakwenda kucheza mfumo wa 4-4-2 kama kawaida. Lameck Kanyonga langoni, Awazi Juma, Tarik Seif Jakala pale mbele, lakini akiwa amerudi katika safu ya kiungo Samson. Mwamuzi ambao anakwenda kusimamia sheria zote 17 katika mchezo huu wa leo ni pamoja na mwamuzi wakati Ramadhani Kayoko kwenda kuanzisha dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza mchezo wa NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara, katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Maidan Benjamin Mkapa. Yanga dhidi ya Mbeya City. Jaribu kumtambuka sasa, anapita Lomalisa, anaambia mko wapi ni wapi, lakini wanakaa vizuri Mbeya City. Awazi Juma kisha itamaliza, amefika kwa Richardson Ng'ondia, weka mpira moja mzuri huko, lakini wanakaa vizuri wananchi. Jaribu kutoroka sasa huko, anaweka chini, ni fao. Jose Ducapel Moloko, tazama wakati anakwenda kucheza ule mpira alikuwa ashikana na Samson Madeleke, kuna patishika kweli kweli, anateleza tu Ducapel Moloko. Gael Bigirimana anacheza lakini anakaa vizuri. Joyce Lomalisa, Loma na ikiwa reli ni foul na kadi ya njano inakwenda alipo Hassan Mahmud, inakwenda kwa Mbeya City kwa mlinzi wa kati Hassan Mahmud alikwenda kumzuia katika njia ya Joyce Lomalisa, akiwa anawaambia tulieni. Jose Ducapel Kibwana kwa Ducapel Moloko, nafasi na tena ondosha mpira nje, pambana kweli kweli Mbeya City, ni foul kwa chini Richardson Ng'ondia, kadi njano kwa Tuisila, Tuisila Kisinda. Ducapel Moloko alikuwa anasubiri Salom Bakar Showboy, Aucho Mayele, Khalid Aucho kwa Festo Mayele, Fiston Kalala Mayele anafunga tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Fiston Kalala Mayele walikwenda kushangilia kule. Joyce Lomalisa, Ducapel Moloko na yeye mwenye Fiston Mayele. Tazama, ilianza kwa Khalid Aucho akaiweka kwa Festo, pasi kisigino kwa Showboy ikaenda kwa Fiston Kalala, ikapita alipo Lameck Kanyonga, ikaenda pembezoni kule, mpira ukaingia ndani ya kamba. Alilala lakini wapi, Lameck Kanyonga wakiwa amesimama jukwaa kuu. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said anaambia nipe hapa Ducapel Jesse Moloko. Yanga tena katika lango la Mbeya City, Mayele iliwekwa ndani ile na Ducapel Jesse Moloko, ikaenda alipo Fiston Kalala Mayele alienda kudundisha tu ule mpira, lakini ulikuwa anakwenda ndani ya kamba, na hongera akiwa anapigiwa makofi na mwalimu Nasreddine Nabi. Fiston Kalala Mayele sasa kwa Jesse Ducapel Moloko, Mayele ameshatokea kwa Moloko, mpira unakwenda nje, kona. Anajaribu kupita kule, anawekwa chini, ni foul. Anakwenda mwamuzi Ramadhani Kayoko na kadi ya njano. Tazama, alikwenda kulala naye huku Kibwana Shomari, ni foul dhahiri wa shahir. Watu wanapambana kweli kweli. Richardson Awazi Juma akaiweka kwa Kenneth Kunambi, weka mpira moja ndani huku, Wanakaa vizuri, wanaondosha kwenye Dixon Job. Fiston Kalala Mayele. Mayele kaiweka alipo Tuisila Kisinda sasa na Lamek Kanyonga. Tuisila anataka Kanyonga! Pana! Mwamuzi asema hapana. Haelewi Tuisila Kisinda. Haelewi, mwamuzi asema hapana. Ramadhan Kayoko. Jenis Rukia kitoa na vile vile naye somo kwa kocha Nasri Dinda. Tazama, alipita nayo ile wakati anapiga ule mpira Tuisila. Haya, ngoja tuone kwanza kwa Mbeya City. Kenneth kuna Amir lakini kamata mlinda mlango Djigui Diarra. Sabilo jaribu kuiweka tena ndani kwa Awazi Juma. Brown Mwankemo weka cross moja ndani sasa. Mchezo huko anapoteza nafasi ile. Mbeya City miongoni mwa nafasi nzuri sana ambayo wametengeneza, lakini mpira wa mwisho wa Richardson Ng'ondia umepaa juu ya lango. Amiri kocha Abdallah Mubiru ilipikwa kaiweka ile pembeni kabisa bila kufahamu nini ambacho kimetokea. Mlinda mlango Lameck Kanyonga kaenda kwenye kamera ile ya Azam TV. Hii ni style ambayo alikuwa anashangilia Tarik Seif Kikala wa Mbeya City, leo akiwa amebadilisha Fiston Kalala Mayele katika lango la Mbeya City. Inawekwa tena na kuna mchezaji wote wa Yanga anakwenda kuiwahi Kibwana Khalid Aucho. Dakika 45 za NBC Premier League katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Fil awwalin wala akhirin, mwanzo na mwisho wake. Karibu sana NBC Premier League. Jaribu kuja nao sasa, ile ngoma Hassan anawekwa chini kule, ni foul. Kwenda kucheza ndivyo sivyo. Weka mpira moja ndani huku sasa, anagongwa kichwa, nafasi huku tayari walikwisha utoa Mbeya City. Tazama mpira wakati unapigwa, walikuwa tayari Mbeya City walikwisha otea kwa katika offside position na mwamuzi msaidizi nambari 2 Kibwana Shomari imefika kwa Jizi Moloko, kaikia katika njia sasa. Jizi Ducapel anakataa huku Mbeya City cheza mpira moja mrefu sasa. Tuisila Kisinda katika lango la Mbeya City, Maila ameshatokea huko na kamata mlinda mlango Tala Mubiru amenyosha mikono kocha wa Mbeya City. Alikwenda kucheza ule mpira. Mtu anakwenda alikuwa na kasi kweli kweli hiyo. Jizi Ducapel Moloko mpira wake ambaye ameupiga, tazama kwa uzuri, kwenda kupiga, jaribu kuja nao Tuisila, kisha iweka pembeni kwa Joyce Lomalisa, weka kwa Fiston Mayele, mpira unakwenda nje, goal kick. Alikwenda kucheza ule mpira ki overlap Joyce Lomalisa Mutambala, pasi yake ikaenda kuchezwa ile na Fiston Mayele, lakini mpira umekwenda nje. Cedric Kaze Sure ball. Hey, Sure boy, pasi imetulia, imefika alipo Jezi Moloko, anaiweka ndani, Mayele anapishana na Fiston. Awazi Juma Semuju Joseph kana kutoa nje mpira wa Joseph Semuju, miongoni mwa wachezaji hatari sana katika NBC Premier League. Hiyo hapo alikosa Fiston Mayele, akaingia yeye kwenye kamba zile. Pass cross nzuri ambayo imepigwa na Jezi Moloko, angefunga ile ilikuwa ni bao la 10, ingekuwa na pepea tu. Kisha ikiwa na Lomalisa Mutambala Tuisila, lakini mpira unakatiliwa na nje kona, kaitoa nje kona, Sure Boy weka kona moja ndani sasa, kwenda kucheza ule mpira tik tak, anapigwa kamata Lameck Kanyonga, kila mwangalia iko wapi Fiston Kalala Mayele, Sure Boy na boli kaiweka katika njia huko, Fiston kamata goalkeeper Lameck Kanyunga alikuwa anakwenda kucheza ule mpira. Fiston Kalala Mayele akafika alipomlinda mlango Lameck Kanyunga akiwa toka chuma kuingia chuma. Mashabiki wa Yanga, Aucho Jezi Ducapel Moloko anaweka cross ndani, anakaa vizuri kwa Mbeya City. Kane inawekwa ndani, mpira unakwenda nje of target. Kucheza Jezi Ducapel Moloko, Jezi Moloko, Mayele! Kuna nini tena? Fiston Mayele anauweka kambani bao la pili kwa wananchi. Sasa anaenda kuchapa yeye ya kwanza. Fiston Mayele anaenda kuchapa tena. Fiston Kalala Mayele na anakwenda kutetema vile vile. Lawana Sonda anamwona akiwa anacheka kweli kweli, wakiwa wanafurahi kweli kweli kile ambacho anafanya wananchi. Shabiki mkubwa wa Yanga Fiston Mayele akiwa anakwenda kubusu. Tazama mpira ambao ulikuwa umeanza kule nyuma kwa Yannick Bangala, akainyanyua ile wakati anachomoka Jeze Ducapel Moloko ambaye amekuwa na kiwango bora katika mchezo leo, akatulia akamwangalia yuko wapi Fiston Mayele. Walinzi wawili watatu wanne wa Mbeya City wakiwa wanaangalia kile ambacho pengine kwenda kukutana nacho Lameck Kanyonga. Hakuna la namna, Mbeya City wanaloa tena. Mbeya City wameloa bao la pili kwa Yanga, lakini bao la pili kwake Fiston Mayele na bao la 10 katika mwendelezo wake wa NBC Premier League. Anajaribu kupita nayo sasa huku Dennis Nkane, Yanga tena katika lango la Mbeya City. Nkane, Kane, mpira unakwenda nje. Sakija George, pasi imefika kwa Awazi Juma, kwa utulivu sana Awazi Samuju anaiweka ndani, nafasi, wanapoteza nafasi ya dhahabu Mbeya City. Alifika Tarik Saif, lakini wakashindwa kucheza ule mpira. Tazama, iliwekwa ndani ya chini chini ile na walijichanganya walinzi. Joyce Lomalisa Mutambala. Mabadiliko ambayo anafanya Mbeya City kwenda nje Sixtus Sabilo na Gaspar Mwaipasi. Mabadiliko mengine kwa wananchi, jaribu kuweka sasa Mzize. Mzize anajaribu kupita nayo nafasi kwa wananchi. Pasi pembeni Jeze Ducapel Moloko tena katika lango la Mbeya City. Oh! Off target. Kichwa chake kimekwenda nje. Tazama vizuri Jeze Moloko. Cross nyingine hii akiwa ametoa kwa wenzake, nini ambacho wafanye tena? Mzize akalala nayo, lakini mpira umekwenda nje. Kama angefunga hii sasa, na lile bao ambalo alikuwa amefunga mchezo nambari 107 kumalizika. Jaribu kupambana sasa, Stefan Aziziki, Stefan, mpira umekwenda nje. Vita vikaliki huku, bila shaka wanahitaji mabao zaidi. Yusuf Athumani kuchukua nafasi ya Jeze Ducapel Moloko. Jeze Moloko kwenda kuchezwa ile tic-tac, kama ingeingia ilikuwa ni miongoni mwa mabao mazuri sana kama ungepita ule mpira. Bila shaka kuna dalili zote za kocha Abdallah Mubiru akiwa anaangalia saa yake. Naam, yes, dakika 90 zimemalizika mchezo wa NBC Premier League. Fiston Mayele pamoja na Jeze Ducapel Moloko, kazi kubwa kwa dakika ambazo wamecheza katika kikosi cha Yanga katika mchezo wa leo, unbeaten 49. Keki sasa zitakuwa zinaliwa tu. Hii ni unbeaten 49. Yuko pia mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Dar es Salaam Lameck Nyambaya akiwa yuko pale, keki ile Zawadi Mauya akiwa anazungumza jambo, lakini Pendo Njau mwamuzi wa masumbwi ambaye